Nam, shukrani mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu ni wasaa wa Jicho Letu Mikoani. Wakati asilimia zaidi ya 82 ya watoto katika mkoa wa Shinyanga hawana vyeti vya kuzaliwa, mkoa huo umeingizwa kwenye maboresho ya mfumo mpya wa uandikishaji na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 mara wanapozaliwa kwenye vituo vya afya na ofisi za watendaji kata. Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA wameanza kutekeleza maboresho hayo mwezi huu kwa kutoa mafunzo kwa watendaji ngazi ya mkoa na halmashauri za wilaya kuhusu mfumo huu mpya ambao unalenga kuongeza idadi ya watoto wenye vyeti mkoani Shinyanga. Wakati hayo yanafanyika, asilimia 13 pekee ya Watanzania ndio wenye vyeti vya kuzaliwa kati ya Watanzania zaidi ya milioni 40, jambo ambalo baadhi ya wakazi wa maeneo ya vijijini mkoani Shinyanga wamesema limetokana na umbali wa kufuata huduma hiyo ambayo hutolewa kwenye ofisi za wakuu wa wilaya pekee. Jicho Letu Mikoani linaliangazia hili usiku huu kama anavyotuarifu Shabani Alei.
Rebeka Tungu ni mama mwenye familia ya watoto 7, mkazi wa kijiji cha Ishinaburandi wilayani Shinyanga. Anasema kati ya watoto wao 7, mtoto mmoja tu ndio mwenye cheti cha kuzaliwa alikipata baada ya mtoto huyo kujiunga na chuo.
Na watoto 7. Katika watoto wangu hao 7, wa kwanza ndio anacho cheti hicho. Alikipata cheti hicho kwa sababu alienda chuo. Alikuwa anasoma chuo. Ndio nikatafuta sasa. Mawazo yangu, maana umuhimu wake sijui. Ila sasa kazi akipata mtu ndio ninaanza kuhangaika kukitafuta. Kinakuwa cha shida sasa.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakaenda mbali na kuelezea kwamba wamekuwa wakishindwa kufuata vyeti kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuhofia kukamatwa.
Wengi ni waoga sana kwamba hivi nifike nikamuone mkuu wa wilaya, yani anaona ni shida sana kwamba hivi mkuu wa wilaya kama kwamba hivi atakamatwa kama atakamatwa kwamba hivi nikamuone mkuu wa wilaya, yani nitapata shida sana, hata atanikamata nitakamatwa. Wengi tuna mila hiyo.
Ni waoga sana, kwanza kufika tu kwenye ofisi unajihisi kama nitaenda kukamatwa, lakini nafuatilia kitu cha muhimu, kwa sababu kule kwa mkuu wa wilaya ukikuta kama hapa Ishinaburandi hapa ni wachache sana ambao ofisi yao naifahamu.
Utaratibu ambao unatumika kwa sasa, vyeti vinatolewa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia katibu tawala. Boniface Chambi ni katibu tawala wa wilaya ya Shinyanga. Hapa anaendelea na shughuli ya kusaini vyeti na anasema watu wamekuwa wakisaka vyeti kwa ajili ya matukio.
Na hii sababisha na kwamba watu wengi walikuwa hawafuatilii vyeti. Sasa anapopata shida ya kwamba cheti kipatikane kwa lazima, ndio msongamano ulikuwa mkubwa wakati wa tukitangaza nafasi za JKT, kwa sababu kwenye usaili cheti cha kuzaliwa kinatakiwa, inabidi wale wote ambao hawana vyeti na wanataka kujiunga jeshi waje kwa wakati mmoja, ndio msongamano unakuwa mkubwa. Lakini pia ilitokea tukio hili la NIDA. NIDA ilibainika kwamba watu wengi pia hawana vyeti. Tulifanya kazi mpaka usiku, watu wengi ukitaka kuondoka ofisini wanalia. Kwa hiyo ilibidi tujitume tu tufanye kazi mpaka wakati mwingine hadi saa 4.
Hata hivyo, serikali kupitia RITA wameanza kuwajengea uwezo maafisa mbalimbali wa ngazi ya mkoa na halmashauri kwa ajili ya kutekeleza mfumo mpya wa usajili kwenye ngazi ya vituo vya afya na ofisi za watendaji hapa mkoani Shinyanga, na jumla ya vituo 318 vitatumika. Janet Mandawa, afisa mwandamizi kutoka RITA, anaelezea utekelezaji wa mfumo huo mpya.
Shinyanga watoto takribani asilimia 82.3 hawajasajiliwa, na kati ya hao watoto asilimia 8.9.4 wao tayari wameshapata vyeti, na kuna asilimia 8.3 ambao bado tu wana lile tangazo la kuzaliwa lakini bado hawajapata vyeti. Kwa hiyo kimsingi serikali imeona tatizo hili limekuwa kubwa, na nia na madhumuni yetu baada ya miezi mitatu ambayo tuliekewa maazimio na viongozi wetu wa juu katika mafunzo yao kwamba tutafika 100%, tutakuwa kweli tumefanikisha kufika 100% kwa sababu vituo sasa vitakuwa vingi.
Tunategemea kwamba mtoto anapozaliwa atasajiliwa katika kituo cha afya na kupata cheti mahali pale pale. Lakini pia wapo wale watoto wanaozaliwa majumbani Nao pia tumepeleka hii huduma kwenye ofisi za kata. Kwa hiyo watendaji wa kata watakuwa ni wasajili wasaidizi, ambapo sasa kunaenda kuwa na uwezekano basi wa watoto wanaozaliwa majumbani kusajiliwa kwenye ofisi za kata.
Shabani Alei, Star TV, Shinyanga.
Na mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi nitakuletea habari za biashara na uchumi. Tafadhali baki nasi.